Jambo sana wapendwa katika Kristo. Niko hapa leo mjini Steinbach ambao leo tumekuja kutembelea, na nimeona ya kwamba ni vizuri zaidi niweze kuwakaribisha tena kwa Winnipeg Swahili TV ambapo leo tumetembelea hapa Steinbach. Basi nataka nikwambie hivi ya kwamba usikufe moyo kwa sababu Mungu wetu ni Mungu na hatawahi kubadilika. Basi ndugu yangu usikufe moyo, tunakaribisha leo tuko Steinbach, tumepata neema ya kutembelea Steinbach. Basi endelea kutufuata Winnipeg TV hapa Swahili TV hapa Steinbach. Nakushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutufuata kutoka hapa Steinbach, ambapo tunaendelea kutoa mawili matatu kwa ajili ya watumishi wa Mungu na kusema asante sana, asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kutufuata na kuendelea kufanya TV yetu ya Winnipeg Swahili TV iendelee kuwa TV ya kama chaguo la kila mmoja wetu. Basi nataka kusema hivi, don't move, usitoke mahali ambapo unakaa kwenye Swahili TV. Winnipeg Swahili TV ni chaguo la kila mmoja ambaye tunaendelea kusema kwamba endelea kutufuata mahali pote ambapo uko. Leo tumetembelea jijini Steinbach ili tuweze kuwatembelea watu wa Steinbach pia na kujua mawili matatu kutoka kwao. Basi Mungu akubariki ndugu mpendwa, na zaidi ya yote tunasema karibu sana, karibu, karibu, karibu. Endelea kutuwatch, endelea kutupatia likes, endelea kutupatia ma likes zako, endelea kutupatia kusubscribe kwa channel yetu ya YouTube. Ukienda pale utakuta video ambazo tumezifanya ziko hapo kwa Winnipeg Swahili TV, utazipata kwa YouTube. Subscribe pale, like, share video ili at least, na usisahau Voice of Winnipeg. Winnipeg Swahili TV kwa mpigo zaidi, tena moto moto kabisa. Basi Mungu wangu akubariki. Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV. Leo tuko hapa kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tumepatikana kwenye mji wa Steinbach. Steinbach ni mji mzuri sana ambao tumekuja kuvisit leo na kweli tumefurahia, tumeenjoy. Kama vile unaweza ona kuna vitu vizuri, na leo imekuwa kabisa siku mzuri zaidi. Na ukiona huko kweli kuna baridi mzuri, na tumetembea hapa Steinbach ili tuweze kuvisit watu. Watu wa Steinbach wanakula raha kabisa, na Winnipeg TV imeamua kutembelea huku. Na najua watu wengi wanafikiria Steinbach ni kubaya, lakini Steinbach ni kuzuri kabisa. Unapoona magorofa, manyumba tofauti ni kwa sababu ya Steinbach. Na hii ni Steinbach ambayo leo nimetembelea na nikapata nafasi ya kuongea na watu kadhaa, lakini tutaongea nao baadaye. Lakini kama vile unaona huu ni mji wa Steinbach huu wote, na leo jioni tumekuwa hapa kabisa, tumetembea kwenye Swahili TV inaendelea kutambaa kila mahali. Basi nataka kuambia kwamba usitoke kwenye Swahili TV, endelea kubaki kwenye Swahili TV na mimi wenu Solomon Baleke ambaye ninawatangazia kila siku. Nilisema kila mahali tunaenda, Montreal, kila mahali, Vancouver na mahali popote tutakuwa. So kwa hivyo nataka nikuambia kwamba Swahili TV natembea mahali pote. Basi big up Swahili TV. Basi karibu, mimi nasema bye na mwah. Bye. Ya wandugu, Mungu awabariki. Leo tumetembea Steinbach ambapo Winnipeg Swahili TV ilikuja kutembea ili kuweza kufanya mambo ya Winnipeg. Winnipeg Swahili TV leo imekuja kutembelea Steinbach ambapo imevisit watu na imekuwa kabisa na watu mbalimbali, watu wamevaa vizuri kabisa. Naona ndugu Daniel huyo ambaye yuko hapa, kweli kumekuwa na raha nzuri kabisa huku kwenye Steinbach. So ya, huko ni mahali pazuri kabisa Steinbach hii kabisa ambayo naiona, na tumefurahi sana kabisa kujiunga na Winnipeg TV, kujiunga hapa leo na kutembea huko Steinbach Ambapo unapaona ni mji mzuri kabisa. Unapouona ni mji mzuri. Leo tumetembelea huku kwa ajili ya kufanya mambo vizuri, na kama vile unaona tumekuwa huku pia kutembea kwenye mlima. Kama jinsi unaona giza limekuwa limetanda kabisa, lakini Winnipeg Swahili TV tuko kila siku na ndugu Daniel huyo ambaye anatembea kabisa akiwa mjini Canada. Hey, sasa ongea kitu cha maana Daniel.
Ninawasalimu wapendwa ambao mko mbali na karibu. Ninatoa jambo wapendwa ambao mko mbali na karibu. Ninawasalimu, tunawatakia karibu kwetu Steinbach. Tunafurahi Winnipeg Swahili TV imefika Steinbach.
Kabisa. TV leo imeingia Steinbach kabisa.
Kwa hiyo tuko tuna enjoy Steinbach, ni mwingine mtulivu sana. Kwa hiyo tunashukuru mtangazaji Solomon Baleke ambaye ameleta Swahili TV Steinbach.
Kabisa TV.
Kwa hiyo tunawatakia wa baraka, amani, mubarikiwe sana, na ukijisikia kujiunga karibu sana kwetu Steinbach.
Wow.
Nawapenda sana na Mungu awabariki.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Wandugu, nakimisha kitambala hiyo nani ya blue. Acha nishike hapa, acha nishike.
Kala pale unawasha tochi unashika.
Niko na kitu sahi. Ya, karibu sana ndugu mpendwa. Hii ni Winnipeg Swahili TV ambayo leo imetembelea Steinbach. Na mimi ni mtangazaji Baleke ambaye niko hapa leo kwenye Winnipeg Swahili TV. Nimesema kwamba leo lazima nitembelee watu wa Steinbach, na leo niko na ndugu ambaye mnamuona hapo mbele na ataweza kujieleza. Ndugu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Daniel Kamana Majagira. Ninamshukuru Mungu, nashukuru pia kipindi hiki kizuri ambacho kimekuja Steinbach kia Winnipeg Swahili TV, ambacho kimeletwa na mtangazaji Baleke Solomon. Yani kizani ndio majina yangu hayo.
Asante sana. Sasa nataka kujua ndugu Daniel, wewe ni mwinjilisti, right? Na kuna vipindi ambavyo tunaendelea kufanya juu ya maisha ya mchungaji na maisha ya mwinjilisti. Lakini leo nilionelea nitembee huku Steinbach, kama vile ulivyoona tayari tumetembea, tumeona mji mzuri kabisa. Na sijui kama unaendelea kufuata Winnipeg Swahili TV, pia Steinbach mnaifuata?
Ndio, haikutukosea, ilifika mpaka Steinbach.
Wow.
Steinbach tumeipata 5 kwa 5. Hii ya Swahili TV imefika kwetu na tuko tunaifuata, tuko tunabarikiwa kila siku na vipindi ambavyo viko vinatolewa na mtangazaji Solomon Baleke na watu tofauti ambao wako wanaalikwa kwenye hiki kipindi kia Winnipeg Swahili TV. Kila mara tuko tunakuwa tukiwafuata, tunasikia kubarikiwa kweli. Tunashukuru wa Winnipeg Swahili TV, haikutukosea sisi watu wa Steinbach, imefika pia Steinbach.
Wow. Wow. Steinbach.
Yeah.
Na nilitaka nikuulize ndugu, kufuatana na wewe mtazamo wako, unaona kwamba TV hii ina mwelekeo gani kabisa? Unaona kwamba inaenda kufunika mataifa yote, ama kwa sababu inakuwa ni TV ya Kiswahili ambayo imekuwa hapa Canada, Winnipeg na mahali pengine. So mtazamo wako unaona kwamba inaweza kuenda mahali pengine kabisa na ikashika kabisa vizuri?
Kwa kweli, kwa mtazamo wangu ninaona kwamba hii ni maono makubwa, sababu haya maono yametokea kwa wakati unaostahili.
Ndio.
Huu ni wakati muafaka wa Winnipeg Swahili TV, sababu nilipoona mara ya kwanza Winnipeg Swahili TV inafunguka, nikakumbuka haya maandiko matakatifu ambayo anasema itakuwa siku za mwisho, sema Bwana wa majeshi, ambapo nitamwagia watu wote roho wangu, wana wenu na binti zenu watatabiri, aseme vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota nini? Ndoto. Sasa haya maono ya kufungua Winnipeg Swahili TV, mimi nimeona kwamba ni maono makubwa sana, tena ni maono ambao yametubariki, na niko naona kwamba hii Winnipeg Swahili TV haitoishia hapa, iko inaenda inapenya na itapenya zaidi ya kupenya. Haya maono ya huyu ambaye ni mwanzilishi wa Winnipeg Swahili TV ni maono ambayo sioni kwamba yatazamia hapa ama sioni kwamba yataishia hapa. Niko ninaona kupanuka zaidi kwa hii TV ambayo imefunguka, sababu cha kwanza inapatia wakati kila mmoja kusema kwamba anaweza kufanya nini, anaweza kujiconnecte na kusikia lugha na kusikia kuongea. Iko huru kuongea kwa kila lugha yoyote anayohitaji kuongea kwenye Winnipeg Swahili TV.
Winnipeg Swahili TV ikiwa stand back na mimi wenu mtangazaji Solomon Baleke ambaye niko hapa. Nilijaribu kutembea, nilisema kwamba tutakuwa tukitembea mahali karibuni tutakuwa tunaenda kabisa mpaka Afrika, tutakuwa tunapata vitu kutoka Afrika kwa wachungaji na wengine wote. Ndugu, tumekuwa na mpangilio mbalimbali, sijui wewe unaitazamia, kwa sababu tumeona kwamba katika maisha ya wachungaji kuna wachungaji ambao tumekuwa nao kama vile mchungaji Ruhigita unamjua, tumekuwa naye lakini kwa maisha tumeona kwamba alikuja na historia yake ikapotea. Lakini kama Winnipeg Swahili TV tumeamua kuja na ili tuweze kufanya vitu vizuri na tuweze kuleta historia za wachungaji wengine. Sijui hayo mawazo wewe unayaona aje? Ni mawazo mazuri ama aje?
Kufuatana na hayo mawazo, ndugu mtangazaji, mimi naona kwamba ni mawazo ambayo yako mawazo mazuri sana. Sababu gani ni mawazo mazuri? Hii generation ama kizazi ambako kimekuja ni kizazi ambako hakikuona watu wa Mungu ambao Mungu alitumikisha ili kwamba injili ipandwe na ipate mizizi mpaka hapa iliko. Wengine wengi wamesikia tu injili, hawakujua ni wanani Mungu amepitia ili kwamba injili iwe mpaka iliko. Unavyosema juu ya Ruhigita. Ruhigita kama ninavyosema, mimi nimezaliwa Ruhigita yuko, lakini sikumuona sababu nilikuwa ningali mdogo.
Ndiyo.
Na kwa sasa ninasoma njo vitabu, ninahadisiwa njo Ruhigita alikuwa hivi, sababu baba zangu walikomala kwa Ruhigita, walelewa kwa Ruhigita, na sisi ni wajukuu wa Ruhigita.
Ndiyo.
Sasa unakuta kwamba ni mtu ambaye Mungu alitumikisha. Kwa saizi historia yake imeandikwa na watu wachache, lakini kama Swahili TV inaweza kuwa hata na kipindi cha watu ambao wataongelea kuhusu maisha ya Ruhigita na yakabaki kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii, ili na sisi watoto zetu ambao wanakuja tunapowaambia unju alikuwa babu yetu na alifanya nini katika karne yake, na Mungu alimtumikisha kivipi na Roho Mtakatifu alimuongoza kivipi ili kwamba injili ya Kipentecost ikaweza kupata mizizi na watu wakamwamini Kristo kupitia uokovu wake na kupitia maisha yake.
Ndiyo.
Tujue alikuwa nani, alizaliwa wapi, aliishi vipi, maisha yake ilikuwa gini. Ukishaitia ila yote kwenye YouTube na kwenye Facebook, hii generation ambayo inakuja ambayo imejaa kwenye Facebook, generation ya YouTube, tutakuwa tunaona tunasema, hawa ndio waliotutangulia na wao ambao walitutangulia walifanya hivi na hivi katika injili. Kwa hiyo sikuvunji moyo ndugu mtangazaji, sikuvunji moyo katika hilo, isipokuwa ninakuhimiza sana na ninakutia moyo kwamba kujifunza maisha, na sio tu maisha ya Ruhigita.
Ndio.
Tuna watu wengi sana ambao wamefanya vizuri katika injili, lakini hadithi zao haziko.
Wengine. Ya. Fanya vitu vyao. Hazipo kabisa.
Kuna hata huyu mtumishi wa Mungu ambaye amekufa pajuzi Goma, ambaye aliimba wimbo katika nyimbo za wokovu, mna nyimbo zake. Nakumbuka wimbo wake mmoja unasema, E Mungu mwenye uniongo katika mambo yote yanayokupendeza. Huyu mchungaji ukifuata historia yake kwa watu kutoka Goma, ni watu ambao wameandika miongoni mwa nyimbo za wokovu, mko nyimbo ambazo yeye ametunga na ameandika na zikaandikwa, na ni nyimbo ambazo zina upako. Ni watu wengi sana, hata kwenye Selpa, hata kwenye Sepak, hata kwenye Maeglise de Reveil, kuna watu wamejenga imani zao na wakaacha vitu ambavyo ni vya maana kwenye ulimwengu huu, lakini historia zao hazizungumzi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Winnipeg Swahili TV kusema kwamba ituletee historia za wale watu ambao walipita lakini waliacha trace na trace zao hazionekani mpaka sasa, zimesahaulika.
TV. Kabisa. Kabisa.
Ni watu wa maana, lazima tukukumbuke kwa ajili yao.
Asante, nashukuru sana ndugu kuona kwamba umekuwa na muda mzuri kwenye Winnipeg Swahili TV ambayo kabisa Tunaona kwamba tunaendelea kutanda kwa njia mbalimbali, tunaendelea kuwakaribisha watu na tunajua kwamba tutaenda kufanya makubwa.
Yeah. Yeah.
Sijui wewe kama wewe mwinjilisti Danieli, una mtazamo gani wala unaweza kuongea na wahuduma, unaweza kuongea na watazamaji ama kuwaambia namna gani kwa ajili ya TV hii na haswa ama maoni yao zaidi, maoni yako kwa ajili ya mambo haya ambayo yanaendelea zaidi.
Kia kwanza kusema kwamba natafuta kuambia ulimwengu wote, watu ambao wanafata Winnipeg Swahili TV, tupende TV hii.
Ndio.
Tunapofuata TV tuwe na ile zoezi ya kuungana mkono. Mimi nazoeaka kuambia watu hivi kwamba usingoye saa yenyewe nilishakufa na saa yenyewe siko tena, nimeshalala, sitakusikia tena. Naambia tu Evangelist Daniel, nilikupendaka, nilikuwa nakupenda, juu nilishakufa na sitakusikia. Hapana, utakuwa kwa Mungu.
Ndio.
Niambie bado ngali unaniona. Hilo ni jambo ninaambia watazamaji wote wa Winnipeg Swahili TV. Jamani ye, Winnipeg Swahili TV hii iko sasa, tuiambie jambo. Ukiona Winnipeg Swahili TV iko kwenye mtandao, iko na pita, jaribu kutia ile ma like, subscribe, comment. Inampatia moyo yule ambaye bado anaendelea kufanya kazi hii. Unajua hafanyi kazi hii kwa kusukumwa na mtu, anafanya kazi hii kwa moyo. Kwa hiyo jitahidi tusukume hii TV yetu na sisi mbele, iwe kesho, iwe mtandao wa ajabu kudunia, iwe mtandao ambao utaunganisha Waswahili ambao wako Europe, ambao wako Australia, ambao wako Afrika, ambao wako mbali. Kuko watu ambao hata wamepoteza jamaa zao hawajui kwenye wako, lakini kupitia Winnipeg Swahili TV inaweza kukutanisha na ndugu zako. Winnipeg Swahili TV haina ubaguzi wa rangi na kabila. Winnipeg Swahili TV haibagui aseme oh mpaka tu ba Kristo. Winnipeg Swahili TV. Nimeipenda hii mtandao sababu hii mtandao imekuja kama vile Kristo alivyokuja. Kristo alikuja, hakukujaka tu juu ya wenye balikuwa watakatifu wenye bako wanaingia mkanisa. Alisema ouvertement, aseme nilikuja hata na bale benye balikataliwa, balikuwa rejeté. Ndio maana mimi nimependa hii Winnipeg Swahili TV sababu haichagui oh wewe ndio unaingia kanisa tu njoo kuyapana, inawaita wote. Mpendwa, haijalishi unaingia kama mzehebu gani, kuja Winnipeg Swahili TV itakupokea. Nimeshangaa hata Winnipeg Swahili TV inafanya hata matangazo ya biashara. Kwa hiyo haina ubaguzi.
Imagine.
Haina ubaguzi. Jisikie kuja kwenye Winnipeg Swahili TV, milango iko wazi. Njoo muone mtangazaji wetu maarufu shujaa Baleka Solomono iko hapa, atakupokea.
Kabisa. Kabisa.
Iko na muda mzuri wa kukupokea ili kwamba unafanya matangazo. Kwa hiyo natangazia generation yetu ya kisasa ambayo ni generation ambayo tuko na muda mwingi. Unakuta dunia ya leo, ndio maana niko nasema kwamba huyu ambaye amefungula hii TV ametarget njia nzuri, sababu watu tunachukua muda mwingi sana kusimu. Na ndio maana alipopitia kwenye simu kusema afungue na Winnipeg Swahili TV iwe inaonekana kusimu na kwa YouTube, anajua atatupata sisi wote, na ni kweli ametupata sisi wote, tuko na tumepatikana. Sasa tujaribu kutumikisha hii Winnipeg Swahili TV kuwa mtandao ambao utahubiri habari njema, utatutangazia biashara zetu, ambao utajulisha matatizo ambayo yamepatikana, kama kuna matatizo katika jamii, katika community. Hii Winnipeg Swahili TV itatangaza pia, na kwa hiyo itatujulisha taarifa hata za wale ambao wamehama, sababu hata habari ya kujulisha mwingine wana fulani ameenda pumzika, nayo pia tunaweza tukaipata hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Kwa hiyo ninasema kwamba karibu nyote, karibu nyote, hata wale ambao wako na mabirthday ambao wanapenda zikuwe celebrate. Najua baada ya hiki kipindi kigumu cha corona watu watakuwa na ma mariage, watakuwa na ma joyeux ma anniversaire za mzuri, bataomba kutangaza hazo ili kwamba watu wakuje na wajue kwamba tariki fulani fulani anaenda kuoa, tariki fulani fulani iko na sherehe ya birthday ama ya madots manini. Karibu kwenye Winnipeg Swahili TV. Tuko hapa 24 heures 24 heures, hatulali, tunafanya kazi. Leo ametembelea Steinbach ili kwamba kuonyesha kwamba anafika mahali kokote kwenye utamuita atafika. Hata kwa ndege ataruka atafika. Kwa hiyo Karibu kwenye Winnipeg Swahili TV. Haya maono nasema kwamba yapanuke zaidi. Kweli mwenye aliona maono ya Winnipeg Swahili TV apanuke, apanuke. Tuko tunamwombea baraka, apande juu sana. Tukia kufikia kuna nafasi hata kusajili watu wa kutumika kwenye Winnipeg Swahili TV. Ni hayo nilikuwa nayo mtangazaji.
Asante sana ndugu Daniel. Huyu ni Evangelist Daniel ambaye ametembelea leo Winnipeg Swahili TV. Ikiwa mnaweza kumuona hapo live, ni kwa sababu leo tumekuwa naye kwenye platform yetu hapa Winnipeg Swahili TV, lakini tumejaribu kuchukua hatua na kutembelea Steinbach. Sasa inamaanisha mahali pote ambapo tatuita tutatembea, usiwe na wasi, tutakuja, tutakufuata mahali uliko ili tuweze kuzungumza nawe mawili matatu. Basi karibu sana tena siku nyingine. Nasema mimi nasema alamsik, na tutaendelea kuzungumza siku baada ya siku.
Bye bye.
Bye, na nashukuru sana kwa muda wako ndugu.
Alamsiki.
Mungu akubariki na Mungu aendelee kukutia nguvu.
Barikiwa mtangazaji mpaka ushangae.
Asante sana. Mpaka Uvira tunatembea, Kiliba, Bukavu, kila mahali kote tunatembea, kote tunaenda kabisa.
Sukuma injili, tambaza kote mtangazaji.
Basi Mungu akubariki. Bye bye.
Bye bye.
Yeah, karibu karibu sana. Karibu sana ndugu Daniel. Leo tumepata neema kubwa na nafasi kubwa ya kuja hapa Steinbach, na tumeonelea leo tukuje tukutembelee na tuweze kuzungumza mambo mawili matatu kwa ajili ya Winnipeg.
Yeah.
Yeah. Na ninajua kwamba watu wengi wanatufuata, watazamaji wako wanatufuata. Ndugu mtazamaji ambaye anatufuata, huyu ni mtangazaji ama evangelist Baleke. Leo nimeamua kutembelea Steinbach ili kuweza kumuona ndugu Evangelist Daniel, na mengi zaidi tutazungumza. Basi endelea kutufuata, usitoke, enda pamoja na sisi. Basi karibu ndugu Daniel. Nafurahi sana kuwa na wewe na ni neema kubwa. Kila mara niko nasema kwamba lazima nitembelee watu, lazima Winnipeg Swahili TV itembelee watu.
Yeah. Jambo mzuri sana.
Ndio. Na kwanza ningetaka kujua, nataka kujua kwanza wewe kama wewe unaendelea kufuata mtandao wetu wa Winnipeg Swahili TV?
Kila siku mimi nafuata Winnipeg Swahili TV hapa kwangu na niko nabarikiwa zaidi sana.
Kabisa. So unasikia Daniel anafuata Winnipeg Swahili TV kila wakati, na leo tukasema lazima tumtembelee, tukuje tuangalie, kwa sababu usijali, hata wewe tutakuja kwako ili tuweze kujua kwamba unafuata Winnipeg Swahili TV kwenye YouTube na Facebook Live. Sasa tungetaka tuzungumze kidogo. Unajua katika maono tulisema kwamba katika maono ya Winnipeg Swahili TV tukasema kwamba sio tunaongea mambo ya Mungu, lakini pia tunakuja katika hali ya kusaidia jamii, wale ambao wanakuwa na mambo fulani, ikiwa wanakuwa na ujuzi fulani, tunataka kujiwafundishe watu ili waweze kuelewa kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa sasa. Sababu tumekuja kuona kwamba kuna watu wengi ambao wanadidimia mahali lakini hawana namna, na wakati hawajafikiwa, na inakuwa nzito kusema wawezi kuwaelewa na kuwasikia. Na sijui kama wewe unaona kwamba hayo mawazo ni mabaya ikiwa mtandao utakuja nayo, kwa sababu kuna watu wanazungumza kwamba mtandao usikue wa wapagani, sijui usikue. Mimi najua kwamba sio wapagani. Wakati tunazungumzia mambo ya familia ama mambo ya jamii, sio ni kama ni wapagani, sijui.
Unajua ndugu mtangazaji, kuko kitu kenye watu wako nashindwa kutofautisha.
Ndio.
Unajua watu wote ni watu wa Mungu, na Mungu ndiye aliyemuumba mtu, akamfanya mtu kwa mfano wake.
Ndio. Ndio.
Na kama tunaweza kusema kwamba tunafungua kitu cha kusaidia watu, tukibague tuseme watu fulani ndio wanatakiwa kuwa hapa, ila haitakuwa tena, Hautakuwa tena kutafuta watu, kwa tunaanza tunatafuta vitu vya kibinafsi. Kuna watu wanaishi wanafanya vitu vya kibinafsi peke yake tu, hivi ni vitu vyangu, hapana. Lakini hii mtandao ni mtandao ya watu wote, unapasha kuona watu wote, sababu hatuwezi tukahukumu, na Biblia inakataa tusihukumu tusije tukahukumiwa.
Ndio. Si tukahukumiwa ya hata na neno la Mungu.
Huwezi ukasema seme hey, huyu ni mpagani, hujui hata yule ambaye anaingia kanisani unaweza kuta hajaokoka.
Ndio, ndio.
Yesu Kristo ndiye anajua wale ambao wanamwabudu katika roho na kweli na wale ambao atakawachukua.
Mm.
Kenye ninapasha kukuambia ni kwamba kama mtandao umefunguliwa, ni mtandao wa watu wote.
Ndio.
Si vizuri utarget eti mpaka hawa watu tu, hawa watu. Inabidi uone watu wote, ni kwamba watu wote waje watoe matangazo yao hapa.
Ndio.
Itakuwa miongoni mwa mambo ambayo itasaidia mtandao kuendelea mbele, sababu watu watasikia wako huru. Ukishasema hii mtandao ni ya watu tu wanavala makoti, ule mwavalae koti hata kuya hawezi kuya.
Hata kuja. Hiyo ni ukweli.
Unasema hii mtandao ni ya watu tu benye banaenda mkanisa, mwenyewe endake mkanisa hata kuya hawezi, atasema ile mtandao haiko ya sisi.
Hata kuja wala hatapata nafasi ya kuiangalia. Ndio.
Lakini waache watu, itakuwa miongoni mwa kazi yako wewe mwinjilisti, sababu mwinjilisti habagua.
Ndio.
Mwinjilisti anaenda kata fasi, anakaa hata watu wako wanakunywa pombe, anakaa pale ili awatarget kuwaleta kwa Kristo.
Ana ndo kazi ya kuchukua kabisa. Anawaleta pale. Ndio.
Anakuta watu wako katika njia zisizo mbaya, anawatafuta na kuwaleta.
Kabisa.
Ndio kazi ya mwinjilisti.
Kabisa.
Mwinjilisti kazi yake si kukaa mahali pamoja na sio kukaa kanisani. Mwinjilisti ni wa kwenda hata barabarani, anaambia watu kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo kama ku Winnipeg Swahili TV pako branch ya watu wanasoma Biblia na wanamuomba Mungu, mwache ule mtu ambaye naye hajui Kristo akuje.
Ndio. Akuje.
Akifika ku Winnipeg Swahili TV, akikuta kuko branch ya neno la Mungu, labda ndio njia Mungu alikuwa anataka.
Ndio anaweza pitia pale kabisa.
Na anapata injili, anapewa injili, anapewa injili. Ule umoja akiokoka, mbinguni kuko furaha, mpaka Winnipeg Swahili TV inabarikiwa zaidi, sababu miongoni mwa Winnipeg TV mtu mmoja amepata.
Mbinguni kunakuwa furaha kubwa kabisa. Inabarikiwa zaidi. Winnipeg Swahili TV tunaendelea kuzipata baraka kila mara, zinanyesha kama mvua, ile mchanga wa bahari, ndio Biblia inasema.
Kweli kabisa.
Aseme nyota za mbinguni, tutabarikiwa mpaka baraka zitakuwa za ajabu. Leo nimefanyikiwa kumpata mtumishi wa Mungu Daniel, ambaye ni mmojawapo wa watu ambao wanafanya kazi za Mungu na baraka zake tayari tumeanza kuzipata kama Winnipeg Swahili TV.
Kweli kabisa.
Kweli ni jambo la ajabu na ni jambo la maana sana, kwa sababu haiko kila mtu ndio anaweza kuona kwamba kufanya kitu kikwetu cha tuseme kitu cha kusema kwamba hiki ni kia grupe fulani, na ninajua kwamba mtandao ni wa watu wote. Watu wote wanauona. Ndugu mtazamaji ambaye unatazama, usifikirie kwamba tunafanya mtandao ili tuweze kuwaendea lengo fulani. Hapana, tulisema mtandao huu ni wa jamii. Yaani tukizungumzia jamii tunaongea Mkristo, tunaongea mtu ambaye hajamkubali Mungu, lakini tulisema kitu moja tu, muziki wa kidunia hatuwezi kupiga. Mlevi hatuwezi kumkaribisha. Lakini ikiwa mtu ana jambo la kuambia jamii kama jamii, tunamkaribisha. Kama kuna jambo fulani unaweza kuja ukaongea kwa ajili ya mtandao, kwa ajili ya watu, kuwahamasisha watu, unakaribishwa. Ndugu, ninajua kwamba watu wanatutazama zaidi, watu wanatutazama kila mahali, watu wanatutazama Afrika, watu wanatutazama Europa, Australia, Asia na mahali pengine.
Ndio.
Sijui wewe kuna jambo fulani ungetaka kuzungumza kwa ajili ya hao watazamaji ambao wako wanatuangalia saa hii?
Wapendwa ambao saa hizi kwao pamekucha, sababu dunia iko
Ndio. Dunia ni mviringo.
unakuta pako wenyewe saa hizi pamekucha, sasa ni asubuhi.
Ndio.
Acha niwaambie kwamba muendelee kuipenda hii TV, itakuletea taarifa za habari ambazo ziko za kila aina yoyote.
Vitu vizuri kabisa ya.
Utashangaa watu ambao kumbe kule nako nje watu wanaongea lugha ya nyumbani.
Ndio.
Itakupatia furaha we ambaye uko kule, kumbe na mimi naweza ongea na watu ambao wako kule ngambo na wananisikia.
Ndio.
Bado tuko huko, lakini tunaongea lugha ya nyumbani.
Ndio.
Ndio maana nina encourage sana Winnipeg Swahili TV, sababu imepatia fursa watu wote ambao labda hawajaweza kuongea lugha ya huko nyumbani, ya huko kwenye tuko, waweze kuongea.
Ndio.
Acha nikwambie wewe ambaye umeamka la kwamba unapofungua Facebook yako uingia kwenye Winnipeg Swahili TV, usisahau kusubscribe, kucomment.
Subscribe. Ndio. Kusajili.
Ingia pale, weka ma comment bwako.
Kabisa.
Usikose kabisa, usipite kabisa.
Ndio.
Ukipata neema ya kuingia kwenye YouTube, ingia hata pale, utakuta kuko mahubiri ya watumishi wa Mungu.
Kabisa.
Utakuta kuko mashuhuda za watumishi wa Mungu, maisha yao ya kiroho. Siku unabahatika kuja hapa utajua, niliona mtumishi wa Mungu fulani ushuhuda wake ulinibariki.
Ndio.
Unamtafuta, unaingia kanisani pale, utabarikiwa.
Ndio. Na atakubariki kabisa.
Yeah. Sababu ulitoka kule ulishajua huyu mtumishi maisha yake yako hivi yako hivi.
Ndio kabisa.
Watu wako wanatoka kule, unakuja unafika hapa haujui mtumishi maisha yake yakoje.
Ndio.
Unafikiria tu kuingia kanisani haujui iko hivi, unakuta kumbe hivi ndugu siko. Unakuta kwamba iko tofauti na imani uliotoka nayo huko na jinsi ulivyofunzwa, binakupatia changamoto katika kukua kiroho. Lakini ukishamjua mchungaji amekomaa hivi, amekuwa hivi, maisha yake ya kiroho ilikuwa hivi, utakuja unasema namtafuta mchungaji fulani, na unaingia, atakusaidia katika mambo ya kiroho.
Ndio.
Kwa hiyo ni wasi wale ambao wengine wako kwenye nchi za Europe, Australia, wapi na hata hapa Canada ambako tuko, labda unaweza ukahama kwa watu wanatoka ma province tofauti wanakuja Winnipeg, wengine wanatoka Winnipeg wanaenda ma province tofauti.
Ndio.
Usikose. Tafuta Winnipeg Swahili TV, itakupatia maelekezo, itakusaidia. Au unaweza kufika hata hapa Winnipeg haujui utaanzia wapi, utafutia wapi.
Ndio.
Winnipeg TV tena itakusaidia tena.
Ndio. Ndio kabisa.
Sababu hiyo ndio napenda Winnipeg TV. Winnipeg Swahili TV itakusaidia kujua unaweza kuanzia hapa na ukatokea hapo, ukaingia hapo, ukaingia hapa, ukajipata mara pili mara tatu, ikakusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo acha nikusihi kwamba ni jambo la muhimu sana kusema kwamba unaweza kujoin ama kujiunga pamoja na Winnipeg Swahili TV kokote uliko, na ujaribu kutia ile ma comment ili kwamba yule ambaye anayefanya kipindi hiki ajisikie kwamba ana watu ambao wanamshika mkono, sababu mtu hushikwa na watu, bila watu angelifanya Winnipeg Swahili TV.
Kabisa. Hiyo ni ukweli kabisa. Ndugu mtazamaji, na natarajia kwamba tunakwenda kusikiza mambo ambayo Evangelist Daniel anazungumzia. Nitaka kuuliza hivi Daniel, unaona aje ikiwa Winnipeg TV, watu wa Uvira, watu wa Bukavu, watu wa Goma, watu wa Kenya, Uganda, Tanzania, Afrika Kusini, mahali pote ambapo mtu anayezungumza Kiswahili yupo, unaona aje ikiwa hawa watu wanaweza kuwa wa kwanza kupromote TV hii, kwa sababu tuko tunajaribu kuongeza mizizi, kupanua kabisa, kuona kwamba tunaweza kufikia kila mtu. Tuna wazee wa kanisa, tuna wachungaji kama Revera Kavuye ambaye mnamjua, tuna wazee kama Pastor wakina Kalongo, tuna wakina Baha wa wakina Festo, tuna wakina Mzee Kapenda, tuna wakina Baleke Magereka na wengine na wengine wote wachungaji ambao unajua kina Matena wa Jumapili wa Mulongwe na mahali pengine. Tulikuwa tunafikiria kwamba ingekuwa vizuri pia shuhuda zao ziwe zinakuja hapa kwenye Winnipeg TV ili watu waweze kujua makazi ambazo walizozifanya, kwa sababu kama vile tunasema kwamba tulikuwa na mchungaji Ruigita ambaye alikuwa representant legal Mkongo mzima. Kwa leo tukizungumzia utakuta kwamba hakuna historia yake, na utakuta kwamba tunakuwa na generation za watoto wenyewe hawakumuona, lakini na hawakujua historia yake. Na juzi ndio nilisema kwamba tunakuta kwamba inakuwa historia tu, ukienda lazima upate internet ama mtandao ndio uweze kubrowse, uweze kuona kwamba hivi ndio ilikuwa, kama utaipata. Lakini kwa YouTube naona watu wengi wanapenda YouTube, watu wengi wanapenda Facebook, na wanapata ile nafasi ya kuweza wataweza kupata ile historia, na tuko tunaandaa kuweza kwamba tunaweza kuwa na historia yake, tukaizungumzia historia ya Ruigita, Ruigita ambaye tunamheshimu, Mungu amlaze mahali pema peponi, mchungaji, mtu wa Mungu, na tuna kina Revera Sepa na wengine wote ambao maisha yao kabisa ilikuwa wakina pale Kiliba, tukitembea Kiliba, wakina Sakuza, wakina Msakiza, wakina Nagaheba na wengine wote ambao walipita pale, historia zao hatukuzijua na wengine historia zao zilipotea vile. Sasa tukaona kwamba Winnipeg Swahili TV kaona kwamba ni vizuri kukuwa napata historia za wale watu na wachungaji wote ili kuweza kujua namna gani walitokea, kazi gani walizipitia na vitu gani ambavyo walivifanya.
Na kesho sisi kama hatupo, watoto wetu wakipita watajua kwamba kulikuwa mzee fulani ambaye alifanya hii kazi. Sijui ndugu ambaye uko natutazama, sijui una maoni gani, lakini kama wewe sijui maoni gani ambayo unayo kwanza.
Oh. Kwa kweli ndugu Salomon Baleke, hili jambo ni jambo la msingi, tena ni jambo la maana sana, tena likazia ni jambo la maana sana.
Ndio. Asante. Ndio.
Sababu gani hili jambo ni la maana ambalo umeunda kwamba pawe na ushuhuda wa wachungaji ama maisha ya wachungaji?
Ndio.
Sababu tuna wachungaji wengi sana.
Kabisa.
Kama mimi nimetoka maisha yangu, kama ukiniita kwenye Swahili TV niongee maisha yangu hapo
Ndio. Tuna mpango wa kukuita pia. Ndio.
Pakiliba njo kwenye nimezaliwa pale Kiliba Msenga njo kwenye nimezaliwa.
Ndio. Ndio.
Na nilipozaliwa pale tulitoka pale tukaenda Uvira. Uvira niliendelea kudumu katika maisha ya Kikristo na nimebatizwa pale Mulak Tanganyika. Pale Mulak Tanganyika, na alinibatiza ni Pasteur Amimu wa WTM CEPAC Wakasenga pale, ambaye anasimamiwa na Reverend Pasteur Kavuye Ndondo, ambaye mpaka sasa iko ndio anabakia doyen wa CEPAC, ndio anabakia doyen parce que mubaze bote ba CEPAC benye balishapita, yeye ndio anabakia wa zamani mwenye angali.
Ndio. Amimo. Wakasenga pale. Namuona Pasteri Amimo. Kavuye. Ndio. Délégué général.
Na sisi tulikuwa tunaingilia kwa kijiji kinaitwa Ezra Mulongwe WTM CEPAC, tulikuwa tunaongozwa na Pasteur Gilles Alimasi Kamuya, ndio pasteur mpaka sasa, ndio pasteur wetu ambaye anasimamia hiyo paroisse ya WTM CEPAC Kasenga.
Najua watu wa WTM CEPAC wako wanakufuata, na watu wa Kiliba na wengine wote wanakufuata.
Na ndio watu wa WTM CEPAC wako wanifuata na wako wananiona.
Huyu ni kijana wenu Daniel ambaye mnamjua na tumebahatika kumtembelea leo.
Ndio.
Winnipeg Swahili TV ilibahatika kumtembelea ili kuweza kuzungumza na yeye, na tutakuwa na yeye siku nyingine, lakini leo tulitaka tu kupata picha kidogo ili tuweze kujua namna gani.
Ya, kweli niko nasema ndugu mtangazaji ya kwamba hilo jambo ni jambo la maana sana, sababu gisi watumishi wa Mungu wako wanaenda wanachukuliwa, wanaenda kupumuzika na hadisi zao zinakwisha, zinapita.
Ndio. Ndio. Kabisa. Historia inaisha kabisa.
Unakuta hata hadisi za makanisa zinapita, unakuta hata hadisi za makorale zinapita, hata
Ndio. Kabisa. Hata makwaya tuko tunafikiria, Winnipeg Swahili inatarajia pia kufanya na makwaya, kutembelea makwaya, viongozi wa makwaya na wengine.
hadisi za vijana zinapita. Unaona? Ndio. Kama Winnipeg Swahili TV ni gisi iko na kipindi cha wachungaji, inakuwa na kipindi cha vijana, inakuwa na kipindi cha makwaya, inakuwa na kipindi cha magrupe.
Ndio. Itakuwa. Ndio.
Sababu hata Winnipeg kuko magrupe zenye unajua hizi grupe zimepanda, zingine ziko chini.
Ndio.
Lakini zile grupe zinapoaliwa kwenye Winnipeg TV zinasaidia zile grupe ziko chini za kujua kama na sisi tutafute level gani.
Tunaweza enda mbali. Ndio.
Sasa unajua kwamba hiki kipindi cha wachungaji, wakati mimi nilikuwa niko nakifuata, kimeniletea maono tofauti katika maisha yangu.
Ndio.
Kimenionyesha kwamba kama maisha ya wachungaji yako, ambao wachungaji wapo mkazi na wachungaji ambao wamepita, unajua kama hawa ndio malaika za kanisa na hawa ndio baba zetu wa kiroho.
Ndio.
Kama tukiangalia kwenye Ufunuo, wakati Yohana iko na kitabu anasema aseme kwa malaika waliloko Philadelphia, kwa malaika waliloko Laodikia.
Kanisa la Philadelphia,
Sasa ni wachungaji.
Laodikia.
Ni wachungaji.
Ndio.
Sasa unakuta kwamba kwenye historia ya leo tumekuwa na ma YouTube, tumekuwa na ma Facebook, lakini wachungaji hawaongelewi. Maisha ya Ukristo haiongelewi. Watu wamekamata Facebook imekuwa mitandao ya kutangaza ingine mambo tu na ma YouTube mengi, lakini hatuna muda wa kuongea kuhusu maisha ya waliotangulia katika maisha ya kiroho.
Mambo tofauti ya kabisa.
Kama tukitoka hata Uvira, tutoke Bukavu, tuende hata Kinshasa. Kama sasa ukiingia hata hapa kwenye Facebook unaanza ongelea maisha ya Alain Moloto. Huyu Alain Moloto alianza dini lipi injili na amekomaa Gael leo iko kundi kubwa. Unakuta kama kumbe hata huku tunapoongelea maisha ya Gael ni kitu kimoja kiko kia maana sana.
Kabisa.
Sasa kwetu Uvira tunaanzia kwetu tumezaliwa, sababu kwetu ndo tunajua tutapata information zenye ziko za kina.
Ndio, ndio. Za msingi kabisa.
Kama hivi Babu Ruhigita ni babu ambaye amekuwa representant wa kwanza, ilikuwa ingali inaitwa Sepeza.
Legal kabisa. Sepeza.
Oui, ilikuwa ya kwa CEPAC depuis Mobutu.
Ndio, kwa Sepeza. Najua kabisa.
Sasa huyu alikuwa mtu ambaye alichaguliwa na missionary kutoka Sweden.
Toka Sweden. Ndio.
Biblia inasema hao watu wanasema kwamba waliona ndani yake kitu.
Kabisa, na kilikuwa ndani. Kilikuwa.
Waliona ndani yake kitu, wakakuwa masomo yake yenye alisoma haikuwa ya ajabu sana, lakini kile kitu kibaliona ndani yake kilituma wampatie representation.
Ndio. Lakini kwa
Wakampatia representation ya kusimamia Sepeza yote.
Suédois ya CEPAC. Ndio.
Sepeza yote. Hasa huyu mtu akaiongoza Sepeza mpaka leo. Hadisi yake ilipaswa kuwekwa miongoni mwa hadisi kuu za sisi wa Kristo, sababu baada ya wamisionari kutuletea Injili, ukifata hadisi za wamisionari mpendwa, gisi misionari walitoa Injili huku kutuletea nayo kule, walipita katika shida mpaka wamoja walikufa.
Ndio, tunazijua zote. Ndio.
Ukifika hata pale kwetu Kusepa Kasenga, tuko na makaburi za wamisionari, ndio, na mapankarde zao ziko pale, walitika kukufa kwa ajili ya Kristo, wanaitika maisha yao yafe ili watuletee Injili.
Ya kina Nilsson wale. Ya lazima siku moja tufanye, tutamtuma cameraman wetu atembee huko kwa hizo makaburi za wamishonari.
Ndio,
Na pale pale pia kuna wazee wa kanisa walizikwa pale, wa Yamba Yamba, wa Selemani, wa nani walizikwa pale, wako pale.
ndio, na wake wa wachungaji wamezikwa, makaburi yako pale kusepake.
Na Kiliba pale kuko kaburi la mchungaji Ruigita pia na mke wake.
Ndio.
Pia kuna wazee wengine walizikwa pale kwa Iteki.
Kweli kabisa.
Hao wote lazima tungekuwa na rekodi zao za maana zaidi. Lakini Winnipeg Swahili TV leo imekuja ili kuweza kukufanyia vile vitu vyote ambavyo vingewezekana. Leo sisi tutaviweka vikuwe vinakuwa wazi, tujue maisha ya mchungaji fulani, ili siku moja ukienda kwa Winnipeg Swahili TV upate kwamba kuna hiyo historia ukaweza kuisikia pia.
Ndio, ndio. Mpendwa, sio tu generation yenyewe inakuja, lakini hata kuko watu ambao saizi wamefungua makanisa na wana Wakristo, lakini hawajui Injili kutoka kumisionari kuhamia kwetu ilipitia watu gani.
Ndio. Ilipitia wapi?
Sababu kwa leo ukiangalia bako nakwambia kwamba njo source, njo chemichemi ya Injili, sababu misionari walikamataka Injili wakaipania hapo, njo kwenye baliipatia sisi, na njo representant wa kwanza Mkongo, representant wa kwanza, representant wa kwanza.
Ya Mkongo kabisa. Ukienda Makatanga, mawapi kote alitembea, fuatana na historia yake. Tutazungumza historia yake siku moja.
Sa huyu Babu Ruhigita ni kizazi ambacho kimepokea neema ya kwanza.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Sasa maisha yake na mpaka hapa kwenye tuko tunapasha kuwa na muda wa kuongeza kwenye Winnipeg TV ili yule ambaye yuko hata na kanisa jua, hapa ndio walipokea imani ya Kipentecost ambayo mpaka sasa hakuna yeyote anaweza kuipinga, sababu mpaka hapa leo kwenye tuko kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu, na hawa watu ni watu ambao wanaheshimu uongozi wa Roho Mtakatifu wa Pentecost,
Kabisa. Kabisa. Wa Roho Mtakatifu. Kubatizwa kwa moto jamani.
kwa ubatizo wa moto.
Ndio. Ndio.
Wanaamini hili na wanatembelea hili. Sasa Winnipeg Swahili TV ndio maana nimesema kwamba imekuja kwa wakati mzuri, wakati ambapo inabidi kuambia hiki kizazi kilijue neno la Mungu, kijue wapi tulipokea wokovu.
Ndio. Wajue wokovu ulitokea wapi kabisa.
Unajua watu wako wanakamata leo wokovu kitu rejareja, hawajui shina chemichemi ya wokovu ilitoka wapi.
Ndio. Ndio.
Kuna watu walitika mili yao ife kwa ajili ya Injili. Ninabidi tuongelee maisha yao ili kwamba watoto wa watoto wetu wajue ni wapi hivi ambao tuko tunawafunza tulivichukulia kasi wapi. Itapatia mtoto kukomaa na kujua baba alitowaka hiki kitu fasi fulani, na bibi na mimi niendeleshe hii urizi. Na ni urizi ambayo haiishi, ni urizi ambao mtoto wako hatawahi kuijutia ukifundisha mtoto wako neno la Mungu.
Ndio. Ya, kwa sababu neno linasema katika Methali ya kwamba umlee mtoto katika njia impasavyo hadi atakapokuwa mzee.
Kweli kabisa.
Kweli tunajua unaweza kuwa unatutazama na haya yote tunaongea ni mambo ambayo tunayaweka katika mipango, na tunaendelea kuomba kwa ajili ya watu wa mahali popote kabisa, mahali popote Bujumbura, Uvira, Kenya, Uganda, kila mahali ambapo utatusikiza. Na kweli tunakuwa hapa na evangeliste kama vile ulivyosikia akizungumzia historia ya mchungaji Ruhigita Jean Dagora ambaye mnamjua. Karibuni tutaleta historia yake kwenye Winnipeg Swahili TV. Tutakuwa na watu ambao wataizungumzia hiyo historia, ijapokuwa itakuwa ni historia tunaisoma, lakini tutakuwa tayari tunataka tukuonyeshe alitokea wapi na namna gani alivyokuwa na jinsi alivyoeneza neno katika Kongo mzima na mashariki ya Afrika, fasi yote kwenye alitembea. Basi nataka nikwambie hivi ya kwamba tunataka kesho hii video ukiangalia, ikiwa hatutakuwa na sisi hapo, watu wanaweza sema oh, wale wa vijana, kwa sababu maisha hawezi yajua.
Yeah? Kweli kabisa.
Na ndio sababu tunataka kusema hivi, Winnipeg TV iko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho tutajisikia. Ndio sababu tulisema kwamba hatuongei tu neno la Mungu peke yake, Ni neno la Mungu ni kipindi, ni parti ya programu zetu, lakini tunaongea pia maisha ya mtu kawaida, maisha ya Mkristo kawaida. Namna gani tunaweza kusaidia ndoa. Tunakuwa na shida za ndoa katika maisha hii, jamii yetu.
Kweli.
Kama siku hizi tunazungumzia tulizungumzia mambo kuhusu mama wakwe kuingilia katika nyumba, washemeji kuingilia katika nyumba, na hivyo hivyo pia tunaendelea na kesho pia tunaendelea kuzungumzia hiyo. Na basi nataka niseme hivi ya kwamba usiache kutufuata kwenye Winnipeg Swahili TV. Enda kwa YouTube utatupata, uende kwa Facebook utatupata pia. Usikose kusubscribe, utuwekee ka view, uendelee kuiangalia pia, itaendelea kutusaidia ili watu waendelee kutufuata. Nataka mfanye mtandao huu kuwa mtandao wenyu wa jamii hapa Canada. Tuko katika nchi za wazungu, lakini tunataka watu tufanye huu mtandao. Hatuna mtandao wa Kiswahili hapa Winnipeg wa Kiswahili kama vile tunazo nyumbani, lakini hatuna mtandao na tunataka tupate maisha za watu.
Hakuna.
Karibuni hapa tuko na ndugu journalist wetu mmoja, Gloire Biema, yuko Uvira. Karibuni atakuwa kitusukumia, na mwingine yuko Kenya, Imani Katema pia iko kwenye kambi huko Kenya. Pia watakuwa wakitutumia vitu fulani fulani ambavyo vitakuwa vinatusaidia kwa ajili ya kuonesha maisha na picha za watumishi na vitu fulani fulani zitakuwa zinakuja. Basi sijui tunaweza kumalizia hapa hiki kipindi. Nafikiri watazamaji wamefurahia, na nafikiri tutazungumza mengi. Tutamuita tena ndugu Evangelist Daniel siku moja akuje atupatie pia ushuhuda wake, na maybe tujue zaidi kumhusu, sababu watu wanamsikia mwinjilisti, mwinjilisti, lakini tunataka tujue, inaonekana na mambo mazuri. Sasa tunataka kumaliza, ndugu yangu, sio kama una jambo la mwisho kabisa la kufunga, kwa sababu tunakwenda kumaliza kipindi hiki, na mimi nakwenda kuacha kidogo, ukiendelea kuongea na watazamaji kwenda kusikia historia ya huyu ndugu.
Jambo la mwisho
Lakini bado tuko pamoja. Mungu akubariki. Endelea kutizama Winnipeg Swahili TV. Karibu sana ndugu Daniel.
ninawashukuru wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, marafiki, wa ndugu, ninyi ambao mmechukua muda huu kutufuata kwenye huu muda mfupi ambao tulikuwa na mtangazaji wetu maarufu sana Solomon Baleke ambaye ni mwanzilishi wa Winnipeg Swahili TV.
Amen.
Ninawatakia sana mubarikiwe, mubarikiwe mpaka mshangae. Neema ya Mungu iwafunike mahali kokote uliko. Yawezekana una matatizo, yawezekana una shida, yawezekana umepitia mambo mazito mpaka umekata tamaa. Acha nikwambie, jipe moyo. Kuko tumaini pekee. Tumaini pekee ni Kristo. Yeye ambaye ni rafiki mzuri, hajawahi kutuacha hata kwa wakati mzito, wakati ambapo mambo yamefika ku mwisho, umefika kwa wakati umekata tamaa, yeye anafika na kuleta tena tumaini. Huyu ndiye wa kutizama, ni Kristo peke yake, na ni huyu ndiye anaibariki hii Winnipeg Swahili TV, na ni huyu ndiye anayeiongoza. Kwa hiyo acha nikutakie baraka, acha nikutakie uendelee, acha nikutakie kila kitu ambacho umeona kwa kwamba kimefunga kifunguke mjina la Kristo Yesu. Acha kwamba uone maajabu na mibaraka katika kila chochote unachokifanya. Sina la ziada zaidi ya kuwashukuru kwa huu muda, na najua Winnipeg Swahili TV itatupatia muda mwingine mzuri ambao tutakuwa na wa kuchangia maneno ya Mungu, wa kushauriana, kuongea na vijana. Tutakuwa na muda tena wa kuongea na vijana kuhusu mambo ambayo yanayoendelea kwa sasa ama mambo yao ya kesho. Kijana na Mkristo anapaswa kuwaje, na kijana Mkristo na ulimwengu wa sasa. Tutakuwa na hivyo vipindi vyote kwenye Winnipeg Swahili TV. Ninawashukuru sana. Mungu awabariki na watie nguvu. Ni mpendo wenu Daniel Kamana Majagira. Mungu awabariki. Asante sana kwa maonano ya baadaye.
Karibu sana, karibu wandugu kwenye mtandao wetu ama kwenye Winnipeg Swahili TV. Napenda kuwashukuru, napenda kusema asante kwa kuweza kuendelea kujiunga na Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV ni chaguo la watu wote na kila mmoja tunamkaribisha ili kuweza kuangalia Winnipeg Swahili TV.
Mimi wenu niko hapa, ninaitwa Baleke, na nilisema kwamba kwenye Winnipeg Swahili TV ni mtandao wa kila mmoja na mtandao wa jamii ambaye kila mtu anakaribishwa kuja na kuweza kujihusisha kwa ajili ya mtandao wetu wa Winnipeg Swahili TV. Na bila kukawia, ningetaka tu kusema kwamba unajua katika jinsi tunaendelea kuwa katika jamii letu, tunaendelea kupatikana katika jamii letu, na pia tunaendelea kuwa na mambo mengi ambayo yanatokea katika jamii, sio tu kwa ajili ya neno la Mungu, lakini kwa ajili ya mambo ya jamii ambayo inaendelea kutendeka katika Winnipeg. Na leo nitaka tu kuwatangazia habari ya msiba ambayo tumepata kwenye community. Ni habari ya kusema kwamba tumempoteza mzazi wa mchungaji ama Pastor Mika kutokea huko Demokrasia ya Kongo, huko Goma. Na nataka nikuambia kwamba neno linasema kwamba lia na wanaolia, kwa sababu nyumba ya matanga, abarikiwe yule ambaye anayeenda kwenye nyumba ya matanga. Nataka nikwambia kwamba wakati mtu analia ndio wakati ambapo unapaswa kwenda na ukaweza kumuomboleza na yeye. Na tunajua kweli katika mji wetu tunakuwa busy sana na maisha ya kila siku, lakini nataka tu nikuambia kwamba usijisikie kwamba umevunjika moyo. Ni mzuri kumtembelea mtu mwingine wakati anapata msiba, kwa sababu sisi wote ni njia moja, sisi wote ni njia moja na kila mtu atapita hapo. So nataka kusema hivi ya kwamba acha uendelee kuwatembelea wale ambao wamefiwa, wale ambao wamepata misiba. Ndio sababu nilisema kwamba tuwatembelee ili tuweze kuwatia nguvu. Wakati ambapo namtembelea, unamtia nguvu yule ambaye amempoteza mzazi. Kweli najua ni ngumu na sio rahisi kusema kwamba uweze ukose kumuona mzazi wako tena. Na kipindi ambacho tunaishi, kipindi cha corona, ambacho kinakuwa kipindi kigumu zaidi, ambacho kinakuwa kipindi cha ajabu, kipindi ambacho kila mtu anakilia kiweze kuondoka, na tena upate hali kama hii katika hii kipindi, kweli inakuwa nzito. Basi ninakwenda kusema hivi ya kwamba hapa Winnipeg leo tunakuwa na kilio ambacho kimetoka huko demokrasia ya Kongo. Basi usikose kumtembelea mtu wa Mungu, Pastor Mika, ambapo unaweza kuwa na yeye zaidi kwa kumuomboleza. Utatafuta zaidi communication ama namna jinsi unaweza kumpata, na najua atajulikana na anajulikana zaidi na ni mtumishi wa Mungu katika kanisa la Calvary. So kwa hivyo usijisikie kwamba umelemewa ama usijisikie kwamba huwezi kukosa kutembea. Tembea kwa wanaolia ili uweze kuwatia nguvu, kwa sababu leo tuko, kesho hatutakuwa. Basi nataka kusema asante na kusema kwamba Winnipeg TV sio ya ubaguzi, lakini ni TV ambayo inaendelea kuwaweka watu pamoja. Nilisema kwamba ni mtandao wa kijamii ambao utakwenda kutusaidia, ambao utakwenda kutuweka ili tuweze kujua kwamba tunapatikana katika mji wa Winnipeg. Lazima tuwajali wengine, lazima tuwe karibu. Na ninataka kusema hivi ya kwamba ninashukuru sana kwa support zenu ambao mnaendelea kutusupport watu wa Winnipeg Swahili TV. Ninajua changamoto ni mingi kwa sababu tunazungumza Kiswahili, lakini najua wengi wetu tunazungumza Kiswahili wala tunaongea Kiswahili. So msijali na muendelee kutufuata, muendelee kutulike, muende kwenye YouTube pia muendelee kutufuata pale, muendelee kuangalia video zetu, muendelee kuzisikiza, na sababu hizi video tunaziweka pale ili siku moja ziweze kukusaidia. Tuna vipindi mbalimbali ambavyo tunaendelea kuvifanya na tunaendelea kuita watu pia kila wakati waje ili tuweze kuzungumuza, waje ili tuweze kukua na muda wa kuweza kujadiliana katika maisha yetu ambayo tunayoyaishi. Basi nitakuachia pale nikisema kwamba pole kwa jamaa la papa ama Pasteur Mika ambaye anakuwa kweli na huzuni hapa Winnipeg kumpoteza mzazi wake. Ninasema kwamba pole, salamu zetu za rambirambi kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, ambapo tunaendelea kukuambia pole papa, pole mzee, pole jamii lote, pole mama Na wengine wote. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwatia nguvu. Asante kwa kuweza kutufuata na kuweza kutusikiliza, na ninajua kwamba mambo yatakuwa mazuri. Basi kwetu kutoka hapa studio zetu za Winnipeg Swahili TV ambayo tunawapenda sana na tunafurahi sana kukuwa pamoja na nyinyi. Basi Mungu wangu awabariki. Ni kupitia wenu brother ama Evangelist Baleke, ama ukiniita mtangazaji tashukuru, lakini nimekuja hapa kwa ajili niweze kukuletea habari hii ya huzuni ambayo imetutokea kwenye community yetu ya hapa Manitoba, Winnipeg mjini Canada. Basi Mungu awalinde na Mungu awabariki, muwe na Ijumaa njema ama Friday njema, kwa sababu najua leo ni Friday na watu wanakuwa na mambo mingi, maana ni siku ya mwisho ya wiki. Basi nawatakia Mungu awalinde, alamsiki, na tutaendelea kuwa pamoja katika vipindi mbalimbali wakati ambapo tunaenda ulike ili notification zetu zikija unazipata pale na unaweza kutufuata kwa yale ambayo tutakuwa tuko nayo. Basi naendelea kukaribisha mpendwa, naendelea kukukaribisha na kuambia kwamba ninakupenda na sitawahi kukuchukia, kwa sababu wewe ni Mungu, uliumbwa kwa mfano wa Mungu, uko image ya Mungu, na kama vile mimi pia niko image ya Mungu. So kwa nini nikuchukie? Ni upendo tu ambao tunaomba Mungu aendelee kutupenda. Basi Mungu akubariki kwa yote. Ni wenu Evangelist Baleke ambaye niko hapa na kubariki kwa yote. Nasema bye. Moja kwa moja natoka hapa.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako kwa kukuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. Winnipeg Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote, Winnipeg Swahili iko tayari kwa kukuletea machambuzi na kila mambo.
Okay, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Winnipeg Swahili TV iko tayari.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke.
Karibu sana, karibu bila maswali mengi mengi.
Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg
Winnipeg iko tayari.
kwenye TV inaitwa
Swahili TV, Winnipeg Swahili TV, Winnipeg Swahili TV.
Swahili, Winnipeg Swahili Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Mwah. Bye bye. Nawashukuru wote kabisa.